Na kwingineko, mtazamaji, changamoto imetolewa kwa wafanyabiashara kaunti ya Busia kutumia rasilimali vilivyo kujiendeleza. Chama cha wafanyabiashara na viwanda KNCCI kimesema kwamba wafanyabiashara wengi wako na uoga wa kujituma zaidi licha ya fursa ambazo zipo. Mwanahabari wetu Robert Malala na mengi.
Wakiongea na waandishi wa habari mjini Busia muda mfupi tu baada ya mkutano uliowaleta pamoja washikadau mbalimbali katika sekta ya kibiashara hapa nchini pamoja na baadhi ya wafanyabiashara kaunti ya Busia, viongozi wa muungano huo wameelezea kusikitishwa kwa licha ya kaunti ya Busia kuwa na rasilimali za kutosha, wafanyabiashara wengi wanazidi kusalia nyuma. Kulingana na mwenyekiti wa muungano huo tawi la Busia Silvanus Abungu, mkurugenzi wa mamlaka EPZ Albert Gumo, kaunti ya Busia ina nafasi kubwa katika masuala ya uzalishaji na viwanda, nafasi ya kufanya biashara na watu wa mataifa ya nje, mbali na kushirikiana na taasisi zilizoko ikiwemo chuo kikuu cha Alupe ili kujiendeleza.
Tatizo kubwa sana katika Busia ni ku unlock ile comfort zone, vile mwenzetu amesema wafanyibiashara wanafanya biashara lakini wameketi hapo hapo. So nimeona recently kuna wale wanataka kuexplore export market. Hiyo imetu challenge sana kuleta hili kongamano siku ya leo. Kuna wale wako na nia ya kuaccess partnership ambao tuna imani leo wamepata partners na watapata partners. Kuna wale wako na nia ya kuset up zones za manufacturing ambao tumekuwa na mgeni amenena juu yao. Kuna wale hawakukuwa hata wanafahamu kwamba Alupe University iko hapa na iko na opportunities dunia mzima.
Sio lazima utengeneze duka au utengeneze jenga nini, hii unataka kujenga zone. Unajenga zone, unajenga magodowns yale yanaweza kukombolewa na wanabiashara wale wanaweza kutengeza vifaa vya kupeleka nje kama nguo. Amerika tuna nguo inaweza peleka Amerika bila ushuru wowote, inaweza peleka viatu Amerika bila ushuru wowote. Sasa ni kuwaeleza tu, kuwafundisha.
Kauli hiyo imeungwa mkono na Israel Agina, mkurugenzi wa idara ya masuala ya uchumi samawati kaunti ya Kisumu, ambaye ametoa mfano wa ziwa Victoria kukosa kutumika ipasavyo kukuza uchumi wa kaunti zinazopakana na ziwa hilo.
Hii ziwa Victoria ni kipeo kikubwa sana kwa watu wa Western Kenya, na inafaa tu invest hapo na tufanye ipatie watu kazi, ajira na tupate pia biashara. Tuiweke kama destination ya wenye kutembea, tourists kutoka mbalimbali. Tuwe tunakuza samaki na tuna export, sababu saa hizi pande kati ya Western Kenya unakuta kwamba samaki zinatoka China.
Aidha, mwenyekiti wa KNCCI eneo la Magharibi Rogers Mulemi ametoa changamoto kwa serikali ya kitaifa kufungua uchumi wa nchi ili kuwezesha shughuli za kibiashara kurejelea kama kawaida.
Na unajua pia hii maneno ya COVID, economy ilifungwa, watu walifutwa kazi na biashara ikaenda chini. Sasa hii partnerships ni mzuri kwamba kazi sasa economy imefunguliwa kiasi, haijafunguliwa fully, na tunaambia serikali pia endelee kufungua economy.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa kikundi cha wawekezaji wanawake katika muungano huo tawi la Busia Elizabeth Salome pamoja na meneja mamlaka ya uwekezaji kanda magharibi Laban Mburu wameitaka serikali ya kitaifa pamoja na ile ya kaunti ya Busia kupunguza masharti mengi kwa wafanyabiashara ambayo inapelekea wengi kujiondoa.
Kila mara tuna engage national government, tume engage county government, tumejaribu kuongea nao ili waweze kutupunguzia hizo licenses.
The last 2 years, because of the COVID-19, kiwango ya uwekezaji imepungua because of many things.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.